Unaambiwa uende ukahubiri, manake unatumika katika kipawa chako. Ukiwa ni muombaji, kanisa lipo, madhabahu ipo, ombea kanisa liongezeke. Huko ndo kutumika katika kipawa chako cha Mungu alichokupa. Watu tumeshikilia mizigo yetu. Walokole leo wamekuwa ni wa kwanza kuombewa, baada wao ndio waombee watu wengine. Inashangaza sana katika hii dunia. Ukiokoka umekuwa kiumbe kipya kinachoishi rohoni na mwilini. Asilimia kubwa ya walokole sasa hivi wao wamekuwa ndio wa kwanza kuombewa. Mtu kaokoka. Sasa utamwendeaje mtu wa mitaani ikiwa wewe unaenda kuombewa? Utamwambiaje aache dhambi ikiwa wewe mwenyewe unalia shida? Yesu akasema vaeni nira yangu. Kuvaa nira maana yake mapito aliyopitia Yesu yalibeba udhaifu wa watu wengi. Pasipo kujifunga nira ya Yesu hauwezi. Kuna wakati utakuwa mgonjwa, lakini atakuja mgonjwa umuombee. Itakubidi ugonjwa wako uweke pembeni, ufanye huduma aliyokupa Yesu. Baadaye Yesu atahangaika na magonjwa yako. Sema amina mahali ulipo. Tumika, usitumiwe. Sema amina. Mwambie jirani, unatumika au unatumiwa? Kuna watu wamebeba mizigo ya kutumiwa. Yaani kila anapokwenda yeye ni mtu wa kutumwa tumwa tu. Kutumwa tumwa tu. Sema amina. Kuna mtu amelala, mtikise bega, mwambie unatumiwa wewe. Sema amina mahali ulipo. Sasa unaweza ukawa utumiwe, usifikirie kwamba nasema unatumiwa kupigwa sijui kufanya nini. Unatumiwa na nguvu nyingine. Na ndio maana kuna wakati moyo wako unakuwa mzito. Lakini neno linasema tumefiwa katika dhambi ili tupate kutumika. Na kutumika kuko hivi. Yesu akaachilia karama katika kile kitabu cha Warumi sura ya 12. Akamwaga zile karama. Akasema kila mtu amejaliwa neema ya karama yake. Kwa nini neema ya karama yake? Lengo ni kuitumia ile karama ili upate kutumika. Kuna waimbaji hapa, mioyo inasukumwa kuimba, lakini akifika kanisani anajisikia aibu kuimba. Yesu akasema ukinionea haya hapa na mimi nitakuonea haya wapi? Yaani kama hapa hautatumika, kule usishangilie nitaenda kutumika. Kule kuna sehemu yako utawekwa. Kuna watu hapa anajisikia msukumo wa kuombea kanisa, akifika kwenye habari ya maombi miayo ni mingi kuliko hata vitu vingine. Yaani mchungaji akishaanza kuruhusu tu tuombe baba, yaani ile baba ndo anavuta moja kwa moja. Lakini ndani yako kunaongea maombi, ujue kabisa upo kwenye vita ya kutumika. Yeremia akaambiwa, nitakutia maneno yangu kinywani mwako, nami nitakuamuru kwa kila mtu nitakaye kuamuru kumfikia. Usiangalie utoto wako ulionao, usiangalie ujana ulionao, usiangalie tabia ya nyuma ulioiacha. Yesu amekufanya kuwa mpya tena. Kinachohitajika hapo ni kuutoa ule mwili wako sasa, kuiunganisha na nguvu ya Yesu iliyo ndani yako, kwa maana amesema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Halafu anza kuzaa matunda. Usiwe mzabibu mwitu. Usiwe mzabibu. Unayo huduma. Huwezi kuokoka hivi hivi. Hauwezi kuokoka hivi hivi. Yaani mpaka unaipata neema ya wokovu, kuna kitu ndani yako Yesu anataka ukifanye. Kuna kitu kinasukuma ndani kwa Yesu, anakiona kipo ndani yako. Yamkini wewe ni nabii. Yamkini wewe ni kuhani wa Mungu. Yamkini wewe ni mchungaji. Yamkini wewe ni mwinjilisti. Ndani yako kunaongea nini? Na nje unafanya nini? Sema amina. Na ukitaka kujua kwamba kuna watu wana huduma za maombi, mtu adondoke pepo hapa. Mchungaji hapati nafasi ya kuombea. Watakao kanyaga watakanyaga, watakao vunja watavunja. Sasa pale mchungaji ndo anajua hapa nina vifaa vya maombi. Sasa kama una uwezo wa kulikemea pepo na likakutii, basi nyanyuka moja kwa moja, usilale Amka wewe usinziae, utoke katika wafu, usije ukalala tena. Inuka, ongeza bidii katika huduma yako ya maombi, na Yesu atakupigania milele na milele, na wewe utakuwa kuhani wa Yesu unayetumika ndani ya madhabahu hii. Kuna watu wana nguvu za maombi hapa, anaomba mpaka nasikia moyo unatikisika hivi, nasema hapa mchungaji anavyo vifaa. Ni kweli mnafanya hivyo kila siku? Lakini kuna watu wana huduma za maono hapa. Ghafla unaonyeshwa na Mungu, ombea kanisa linakwenda kuharibika. Nasema ni ndoto tu. Unajua ni kwa nini unaona ni ndoto? Kwa sababu Yesu umemfanya kuwa, yani ni kama kitu. Hukumfanya kuwa Yesu ni maisha yako. Ukimfanya Yesu kuwa ni maisha yako, ule mzigo ulio ndani yako hautauona mzito. Umesema mzigo wangu mimi ni mwepesi. Hautaona mzigo wa maombi kuwa ni mzito. Hautaona kwenda kuhubiri mitaani kuwa ni kuzito. Hautaona kufanya huduma ndani ya kanisa hata ya ushemasi kuwa ni nzito. Hautaona kufanya huduma ya utoaji kuwa ni nzito. Hautaona uzito hata kuamua kufanya jambo la kumtukuza Mungu ndani ya kanisa. Hautaona uzito, kwa maana umebeba mzigo wa Yesu ambao ni mwepesi. Na mzigo wa Yesu huwa haunaga shida. Ukimbeba Yesu, maisha yako yote unabadilika mpaka jina na sura na mpaka tembea yako. Hauitwi tena lile jina unaloitwa zamani, bali utaitwa mtu. Sasa leo hii umeokoka, jina uliloitwa zamani ni sana unaloitwa leo. Una majina mengi yamepita ya ajabu ajabu, lakini leo atakie kuona, hata kama umevaa pensi iliyochanika chanika, ile sura tu inaonyesha kwamba huyu ni nani. Nini maana ya mtumishi? Mtumishi ni mtumikiaji, unatumika. Ndio maana neno mtumishi, mtumwa. Yaani ukiitwa tu mtumishi, wewe ni mtumwa. Umegoma kusema amina. Ukiitwa mtumishi wa Mungu, maana yake ni mtumwa wa. Sasa unatumwa kitu gani? Tunakuita mtumishi, unatumika vipi kanisani? Unatumika vipi hapa duniani? Huo mzigo leo nataka ubebe wa kutumika ndani ya Yesu. Huo mzigo nataka leo uondoke nao hapa ukatumike ndani ya Yesu. Nasema kama ni mwimbaji ukaimbe kwa kutumika sana. Kama ni mhubiri ukahubiri kwa kutumika sana. Kama ni muombaji uombe kwa kutumika sana. Na Yesu akuongezee nguvu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa jeuri tu kama wewe. Alafu nikwambie, sema he. Nilikuwa siitwage Pastor JJ. Unataka kulijua jina langu? Wakati huo nilikuwa sio Pastor JJ. Nilikuwaga Shemas. Kwa mtu akiniona Shemas. Sasa nikamwambia Mungu, ina maana mimi ni Shemas mpaka lini? Naomba unibadilishe hapa, nahitaji kukuona zaidi. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Nikamtafuta Mungu kwa bidii. Biblia inasema kwa namna hii haiwezekani ila kwa kusali na, yani nikawa mimi sehemu ya madhabahu, nikawa ni mtu ambaye kama natoka zangu kazini na kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikitoka kazini naanza wapi? Namtafuta Mungu, namwambia mimi ni nani kwako, au ni shemasi? Siku moja niko katika maombi ya kutafuta mke ndani ya siku 4. Wakati natafuta mke, Roho wa Bwana akanijia akanipa kile kitenesi cheupe. Nikawa ninakirusha hapa. Sikiliza kutumika kunavyoanza. Kama utamtafuta Mungu utaona tu jinsi ya kutumika. Nimeshika kile kitenesi ninakirusha hivi. Ghafla kikaniponyoka. Nipo madhabahuni ndani ya siku ngapi? Alafu sio siku 4 masaa 12, ni siku 4 kavu. Mwambie jirani unaweza. Ghafla kile kitenesi kikaniponyoka, kikadunda chini, kikaenda kikapiga kwenye lile jua la mbingu. Jua likazima, nyota ikazima, mwezi ukazima, ikawa inang'aa kile kitenesi. Halafu kikaja kikaanguka chini. Niliposhituka nilijikuta ninatoka jasho mwili mzima. Nikajiuliza nilikuwa nafanya kazi gani kwenye hii madhabahu. Baada ya hapo nafungua Biblia, nakutana na neno linasema nimekuita kwa jina langu. Yeremia 15. Nimekuita kwa jina langu. Nikasema sasa Mungu, wewe una jina unaitwa Yesu Kristo. Kwa Kwa hiyo na mimi nitaitwa Yesu. Akasema hapana, ipo siku nitakutangaza hapa. Hii siku zikaenda, nikaanza kujisikia msukumo wa kuliombea kanisa. Nikaanza kusimama mwenyewe madhabahuni, nikawa nakesha peke yangu kanisani, ninaombea kanisa, ninaombea kanisa. Siku moja, sema ehe. Hii ndio surprise ambayo sitowahi kuisahau katika maisha yangu. Na Yesu alifanya kweli. Nakupa ushuhuda huu ili na wewe ujisikie msukumo wa kutumika. Sema amina mahali ulipo. Niko nyumbani na mke wangu, ninamwambia kile ambacho Yesu amenifunulia. Ghafla tukapitiwa na usingizi. Sasa ajabu ajabu tu nikajikuta ghafla mimi niko wapi? Madhabahuni. Halafu ninakuja kumwambia, nasema uliniaga tu naenda kufanya maombi. Nimeaga saa ngapi? Tulikuwa tunaongea ukasema nitakwenda wapi? Kanisani kukesha. Lakini mbona mimi sikuzungumza? Nikajua Roho ametengeneza nini? Njia ya kwamba huyu asielewe, ila mimi nielewe kwamba ameniita kwa wakati. Yeremia alipoitwa kwa wakati wala hakusita, alianza kazi. Hata wewe Mungu akuite kwa wakati, usisite, uianze kazi yake, na popote utakapopita amesema atakuwa pamoja na wewe wala hatakuacha. Usiogope mwanangu, pita kwenye kona zao, pita kwenye njia zao, pita kwenye vilinge vyao, Yesu hatakuacha. Nguvu na mamlaka zina wewe. Sema amina mahali ulipo. Ghafla nikaanza huduma, nikaanza kuomba. Siku moja mchungaji wangu William Segera, ninampenda sana, na hisi Roho wa Mungu naye alimfuata akamwambia, hapa una kitu. Akaniambia, mwanangu, unaonaje ukawa mwenyekiti wa maombi? Sijawa Pastor JJ hapo. Unaonaje ukawa mwenyekiti wa maombi? Nikamwambia ndicho nilichokuwa nakitaka. Akanitoa kwenye ushemasi, akaniweka kwenye ualimu wa maandiko. Nikasiitwe tena nani? Ninaitwa mwalimu. Sikiliza, jina linabadilika. Nikaianza safari ya walimu wa maandiko. Nikaanza kusimamia huduma za maombi. Ghafla akaniambia, sasa wewe ninakutoa huku, ninaleta walimu wa maandiko, ninakuweka kuwa mwenyekiti wa maombi. Bado sijawa pastor. Yaani kumbuka hapa nipo ni pastor. Nikaendelea. Baadaye nikasikia madhabahuni siku hiyo ninatangazwa. Nimetoka tu kufunga ndoa, nimepiga tu honeymoon yangu nzuri, na kanyaga tu madhabahu siku ya kwanza. Hey, tunaitwa kuanzia leo wewe ni mchungaji msaidizi wa kanisa hili. Jina likabadilika pale pale, Pastor JJ Nyundo. Mpaka leo najua Yesu ameniita kwa jina lake, na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, siku moja madhabahu itakutambua tu. Yesu akikutendea watakutambua tu. Yesu akikuchagua watakutambua tu. Leo hii nyanyuka kwa miguu yako, shangilia Bwana, sema Yesu nitambulishe kwa watu. Mpaka leo namfurahia Yesu, ninaendelea katika huduma hii nikiwa pastor, na nitaishi nikiwa pastor milele na milele. Vita nitapigana nikiwa na Yesu mwenyewe. Yeye ndiye kiongozi wangu, kwa sababu cha kwanza ninatumika kwa uaminifu kwake. Yaani mimi katika habari za maombi uniambii kitu. Ninaweza nikasimama masaa 6 bila kupumzika kwa kuomba. Alafu utasema huyu jamaa anakulaga nini? Ndio hivyo, Yesu amenipaga hii nguvu, kwa hiyo ninaomba, ninaomba. Kwa hiyo nikiomba mimi najua kina Danieli kwenye mashimo mle wale simba wanafungwa, wakina Paulo gerezani pale wanatoka, wamo kina Paulo. Kwa hiyo nikiomba yale masaa, na hapa tulipoomba najua tu wapo kina Paulo wametoka magerezani hapa. Basi unanigomea kusema amina na mimi nimewaona. Hebu sema amina na Yesu akutokee mahali ulipo. Na mikesha huwa ina nguvu sana ya kufungua watu. Unapoalikwa kwenye mkesha wa maombi, usiache, nenda pale, ndio kwenye karama na kipawa chako kitakapokwenda kufunuliwa. Na leo umekutana na bahati nzuri, unakutana na karama na sikuona watu wakimpigia Yesu makofi dakika hizi. Tumika na Yesu atakutumia. Usitumiwe na watu, maana ukitumiwa na watu watakupa jina baya. Watakupa jina baya. Unajua unapojitoa kwa Yesu kutumika, maana yake umeachilia maisha yako wewe na Yesu. Usiangalie wanadamu. Tazama Yesu anakuambia nini. Usiangalie mimi ni mdogo sana. Angalia Yeremia aliambiwa nini.
Kuna watu hapa sauti zinaongea, zinaongea. Mimi ninapokwenda kuingia kwenye maombi, kuna mizigo ambayo tuko nayo hapa. Na hii mizigo Yesu anasema hebu ileteni kwangu. Halafu mvae nira yangu, mjifunge nira yangu na mbebe mzigo wangu, maana mzigo wangu ni mwepesi. Mjifunze kutoka kwangu. Yesu ni mwalimu. Yesu ni kuhani. Yesu ndiye Mungu. Yaani Yesu amebeba majina yote tunayoitwa hapa duniani. Yamekusanywa likawa ni Yesu Kristo. Hakuna tena jina litakalokuja zaidi ya lile. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo tunaposimama katika kutumika, tunajua ni yeye yupo ndani yetu. Amesema mimi ni mzabibu wa kweli na kila tawi likalo ndani yangu, hilo ufanyaje? Huzaa. Sasa jiulize, mimi ni tawi nimekaa kwa nani? Na Mungu ameteua wachungaji hawa. Hawa ndio wanaoinua vipawa na karama zetu. Yaani mwimbaji wa nyimbo za Injili atatoka kwa ajili ya mchungaji huyu. Wapiga vinanda wote wanakuja kwa ajili ya huduma ya nani? Praise watainuliwa kwa ajili ya huduma ya nani? Yaani kila kitakachoendelea hapa. Kwa hiyo huduma yako itajulikana akiwemo kuhani wa Mungu. Hata wewe utawainua wengine kupitia huduma yako. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo tumika mpendwa, usikubali kila siku tuwe ni mtu wa kuombewa. Kuna wakati simama mwenyewe. Kuna wakati hebu jaribu kwanza, hebu jaribu. Akasema mnajaribu kwa matoleo. Si ujaribu tu. Amen. Hebu piga magoti mwambie sasa nimechoka kuombewa na watumishi. Huenda imani yangu mimi haiko, naitengeneza kwanza imani yangu. Unitendee mimi kwanza ili watumishi wafurahie jinsi ulivyoniponya. Sema amina mahali ulipo. Shetani ameweka njia nyingi za kukutega wewe. Na anajua ndani yako kuna huduma. Na anaizuia kwa njia gani? Anakubebesha mambo mengi ya dunia. Anakupa shida uzisujudu. Anakupa kazi uzisujudu. Anakuchukulia muda wako usujudu. Yaani kwa habari ukisikia habari ya maombi saa ngapi? Saa 2. Ah, nitakuwa kazini hapo. Ila sasa yule bosi wa kazini akwambia nataka saa 12 ushafika kazini. Yaani unaenda saa 10. Sasa jiulize, huyu aliyekupa kazi na huyu aliyekuajiri. Huyu Mungu aliyekupa hii kazi na aliyempa kazi yule aliyekuajiri, yupi zaidi? Mungu au bosi? Sasa kwa nini unatumika kwa bosi alafu kwa Mungu utumiki? Sema amina. Haya basi fanya kazi, mafungu ya 10 ilete kanisani. Nayo pia hatutoi. Haya basi usitoe fungu la 10. Ujenzi wa kanisa, toa mfuko mmoja tu wa simenti. Tunatoa ahadi vidali. Sasa wewe unatumikaje kwa Yesu? Hebu sema nakataa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema napinga hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema niachie kwa damu ya Yesu. Roho ya uzito sema toka kwa damu ya Yesu. Na ikuachie kuanzia sasa uanze kutumika kwa jina la Yesu. Tumika, Yesu apate kukubariki. Kuna wakati unajua magonjwa hayaponi kwa sababu kuna kitu ndani yako Yesu anataka ukifanye. Sema amina. Unajua, ngoja nikwambie. Wakati Petro anakwenda kuvua samaki, wamezitupa nyavu zao halafu hawakupata kitu. Na ni wavuvi mahodari katika huo mji. Lakini Yesu alipokwenda akasema sasa twendeni wote. Rusheni nini? Nyavu. Walipata samaki wengi na zaidi kuliko wale wanaowavua. Kwa hiyo kumbe hata katika kazi tunapofanya kazi na Yesu, tunaweza tukaongezewa mishahara. Tunaweza tukapandishwa vyeo. Kwa sababu huku kazini tunatumika na kwa Yesu tunafanyaje? Tunatumika. Leo tumekuwa busy kwenye kazi, lakini kanisani ni simu tu. Mchungaji niombee. Na mchungaji wa watu maskini ya Mungu ameubeba mzigo wa Yesu. Mnyenyekevu alafu ni mpole. Hamna shida mama. Sasa mchungaji hujui amekula nini? Mchungaji anaishije? Wewe unapata laki. Mchungaji hiyo laki yani haipati. Anasubiri Jumapili hapa sadaka. Sadaka yenyewe unakuja kuleta shilingi 1000. Hebu tupone kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tupone kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninavyozungumza hivi nasema kuna watu wana huduma tu za kutoa. Yaani huduma za wengine ni watoaji tu. Kuwavisha maskini, kuwalisha maskini na kuwapa wale wasiojiweza. Wapo.
Lakini ukikamata pesa tu, kuna roho inakwambia wewe jipende mwenyewe bwana, raha jipe mwenyewe. Ukimaliza, ningejua ningemvalisha hata mchungaji kasuti. Haya basi, Mungu anakubariki tena, labda umekumbuka mwanangu. Ukipata, juzi kuna jamaa aliniuzi, alikuwa anakula vidali, ngoja niende. Ushasahau kwamba ulikuwa unaugua moyoni. Hiyo hali inawakamataga wengi sana. Na hizo ni roho za kutokutumika kwa Yesu. Sema amina mahali ulipo. Nataka leo hapa umpe ahadi Yesu. Sema amina. Wewe ambaye unataka Yesu akuponye ugonjwa sugu, mpe ahadi, mwambie ukiniponya, hey, yaani mimi kubanduka kwako itakuwa ni ngumu sana. Nitaacha kazi, nitakutumikia. Kwenye hilo swala litakuwa gumu sana mchungaji, utakosa washirika wengi sana. Ukimwambia bana, mimi nataka nikuponye huu mguu sasa, lakini Yesu akuponye huu mguu, lakini nataka uiache ile kazi unayoifanya pale. Basi tu mchungaji, tutakuwa tunaomba kidogo kidogo na Mungu ipo siku atanikumbuka. Jamani, huyu Yesu wanasemaga Mungu sio nani? Wamempaga jina Mungu sio nani? Sio Asumani. Yaani kwamba unataniana naye tu. Unapomaanisha, sikiliza, hata Hana aliyefungwa tumbo, kwani alikuwa anaenda madhabahuni kutoa sadaka? Alikuwa haendi kila siku, alikuwa anakwenda. Lakini siku alipoweka nadhiri na Mungu, akamwambia ukinipa mtoto, huyu atakuwa wapi? Madhabahuni. Wewe weka tu agano hapa kwenye madhabahu, utaona Mungu anaongea. Acheni, Mungu anaongea. Hata mke unayemtaka mtafutie hapa hapa. We piga goti tu. Kama mchungaji hakuanza na wewe na leo uko naye, alipiga goti ukaja. Kwa hiyo na wewe omba hapa, mke anakuja hapa hapa. Unamtaka mzungu, unamtaka mchina, unamtaka mjapani, mwambie mtoe huko aliko mlete hapa. Alafu piga magoti hapa, mwambie Mungu mimi najua tu wewe unatenda. Alafu yule anakuja kashapanda ndege sasa hivi. Wengi sana washafanyiwa hiyo miujiza, lakini kwanza tumika. Amen. Tumika. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina. Ehe. Ehe. Sasa wewe umevuna wangapi toka uokoke? Ndio ashuke hapa akwambie haya mwanangu, lete niliyokutuma. Nilikuwa peke yangu. Wewe ulikuwa peke yako katika lile kundi? Wewe ulikuwa na marafiki wewe. Wako wapi wale marafiki? Kwa nini wewe ubadilike? Nguvu gani ilikuingia mpaka ukaokoka? Nani aliyekushawishi? Kwa nini usimtumie yule akawashawishi na wale? Yaani wewe ukatumika njia ya kupeleka habari kwa wengine. Leo hii tunatangaza kanisani, mchungaji akikuombea unabarikiwa kwa wengine. Kwa nini usitumie tena njia hiyo hiyo kuwakumbuka na wale waliopotea? Yohana akamtengenezea njia Yesu, akamwambia itengenezeni njia, yanyosheni mapito. Yaani akaanza kumtengenezea njia. Alipokuja yeye alijitwalia tu watu wake hawa, akawakusanya maelfu kwa maelfu. Nataka leo hapo ulipo kuna nguvu zinazokusukuma usitumike kwa Bwana. Hizo nguvu tunataka tukazipige kuanzia sasa. Na mimi maombi yangu Bwana ni yana vita kubwa sana. Maana yake yana nguvu sana, kama haya yaliyotoka kwa mchungaji. Yaani kama una usingizi, na hisi sasa hivi tutaanza kuwapandisha watu kwenye viti kwanza, waombe wakiwa juu ya viti. Wako wapi praise? Wako wapi praise? Makofi hawapigi kanisa. Nataka nimjue Yesu aliyenirehemu. Hebu kamata tenzi tukaimbe. Nimekuwa mtoto wake,
kombolewa,
kombolewa. Halafu kanisa, simama kwa miguu yako.
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Tusimame wote kanisa.
Mimi mwana wake kweli.
Turudi nyuma. Nataka kumjua Yesu.
Nataka
Hiyo tenzi ni namba ngapi?
92.
Hata nimekombolewa. Hizo tenzi zinafanana, ziko mbili.
Namba 52 nimekombolewa.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah,
Mimi mwana wake kweli.
Nataka nimekombolewa
Na Yesu Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Tuimbe kwa pamoja. Kombolewa,
Kombolewa,
tuimbe wote.
Na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa,
Kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa. Paza sauti yako.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
Mimi mwana wake kweli.
Hey! Twende beti ya pili.
Kukombolewa na furahi Kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake.
Pita. Ehe. Nyosha tu mikono juu.
Nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa.
Kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inakukomboa. Endelea tu kuimba.
Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu.
Hapa mbele kidogo. Wote tusogee hapa mbele kidogo.
Nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kombolewa.
Sogea tu hapa mbele, nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali.
Nakombolewa na damu ya Yesu.
Kuna ukombozi unatokea mahali hapa. Hey. Nyanyua yule mtu pale.
Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Mtu pale, sitaki mtu akae.
Kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa.
Sikia.
Ah, mimi mwana wake kweli. Kombolewa.
Nyanyua tu mikono yako juu, ninaona ishara kubwa inatokea hapa.
Nakombolewa na damu ya Yesu.
Hey.
Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Mahali ulipo, nataka tu unyooshe mikono yako juu namna hii. Sikiliza nikwambie, wakati unatafakari habari ya kutumika, shetani ameingiza kitu ndani yako. Shetani ameingiza magonjwa ndani yako. Shetani ameingiza makwazo ndani yako. Shetani ameingiza udhaifu ndani yako. Funika tu macho yako, kuna jambo linatokea. Hivi ninavyoongea kuna ukombozi unatokea. Ukombozi unatokea. Hicho kitu kilicho ndani yako kinachokamata kutumika kwako. Unaona uzito hata kutoa sadaka. Unaona uzito hata kusoma neno. Unaona uzito hata kuwapenda wapendwa wenzako. Unaona uzito tu, kuna kitu kinatembea hapo. Kuna kitu kinatembea hapo. Hatua ya kwanza imeanza. Hatua ya kwanza imeanza. Hatua ya kwanza imeanza ya ukombozi. Te, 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 te. Hatua ya kwanza imeanza. Hatua ya kwanza imeanza. Kuna sauti unazisikia zinakukatisha tamaa. Tayari hiyo sauti imekamatwa. Hiyo roho imeshikiliwa sasa. Imeshikwa na malaika. Imeshikwa na malaika. Imeshikwa na malaika. Imeshikwa na malaika. Imeshikiliwa sasa. Imeshikiliwa sasa. Imeshikiliwa sasa. Inaanza kuchomoka. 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 Hatua ya kwanza imeshikiliwa. Hatua ya kwanza imeshikiliwa. Hatua ya kwanza imeshikiliwa. Hatua ya kwanza imeshikiliwa. Endelea kufunika macho. Ninaona operation inatembea. Ninaona operation inatembea. Tulia hivyo hivyo. Kuna vitu vinaongea ndani yako vinavyokatisha tamaa kwenye huduma. Hatua ya pili. Hatua ya pili. Yule namba mbili tayari ameshikwa. Yule namba mbili tayari ameshikwa. Yule namba mbili tayari ameshikwa. Wamekumezesha vitu ndani yako. Kuna kipindi uliota unakula chakula, wakakupa agano. Tayari kwa jina la Yesu, tayari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia huyo mtoto kwa damu ya Yesu. Achia huyo binti kwa jina la Yesu. Hatua ya pili ninaikamata.
Ninaishika. Achia huyo binti kwa damu ya Yesu. Wewe uliyemmezesha kwenye kifua chake umeweka makao kwa damu ya Yesu. Radi inaanza kupasua, radi inaanza kupasua, radi inaanza kupasua, radi inaanza kupasua, radi inaanza kupasua. We bibi uliyekula naye agano, we shangazi uliyekula naye agano, we mjomba uliyekula naye agano, moto unaanza kuwaka ndani yako, moto unaanza kuwaka ndani yako, moto unaanza kuwaka ndani yako, moto unaanza kuwaka ndani yako. Chomoa hicho kitu ulichomezesha, chomoa hicho kitu ulichomezesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoa, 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 chomoa kwa damu ya Yesu. Chomoa. Endelea kufunika macho, tulia. Operation inaendelea, operation inaendelea. Zamu yako inafika. Namba 2 amekamatwa. Namba 2 ameshikwa tayari. Kuna watu wako namba 3 hapa. Wako namba 3 hapa. Wote nawakusanya. Wote nawakusanya. Wamejificha kwa siri sana. Tayari. Namba 3 ameshikwa tayari. Namba 3 amekamatwa tayari. Namba 3 ameshikwa tayari. Yule kigagura mkuu ameshikwa namba 3. Yule pale tayari kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaona moto unatembea hapa. Naona moto unatembea. Unalamba kila mahali. Namba 3, namba 3, namba 3, namba 3, namba 3, namba 3, namba 3. Piga, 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 piga. Piga kwa damu ya Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Namba 3 wameshikwa. Wameshikwa. Achilia huyo mama. Achilia huyo binti. Achilia wewe. Achilia wewe kwa jina la Yesu. Moto. Moto. Namba 3. Tupo kwenye operation. Funika macho yako.
Kushoto kulia ni moto.
Funika macho yako. Maanisha kuna watu walikuibia wewe uwezo wako. Kuna watu waliiba karama yako. Namba 3. Namba 3 ni wakati wa ukombozi.
Funguka.
Haya, tayari. Tayari.
Funguka.
Tayari. Na mimi nataka nipeleke moto.
Funguka.
Moto. Moto kifuani kwake. Moto kifuani kwake. Moto kwa jina la Yesu. Namba 3 ameshikwa. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Namba 3 wapo wengi, wapo wengi. Tayari mizimu imekamatwa namba 3. Namba 3 wapo wengi, wapo wengi. Endelea kutulia, endelea kutulia, wapo wengi, wapo wengi. Kamata, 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 kamata. Shika, shika, wapo wengi, wapo wengi. Wapo wengi, wapo wengi. Kwa damu ya Yesu. Ninaona namba 3 wapo wengi. Wameshikiliwa, wameshikiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashemasi, fanya kazi vizuri, fanya kazi vizuri.
Toka, achilia.
Endelea kutulia kwenye uwepo. Wanashikwa wote. Wanakamatwa wote. Wanashikwa wote kwa damu ya Yesu. Namba 3 naona wapo wengi. Namba 3 naona wapo wengi. Hatabaki hata mmoja kwa jina la Yesu. Namba 3 wamekamatwa. Mtandao namba 3. Iko saya matakaraba kwa jina la Yesu. Tayari yule pale pia ni namba 3. Yule ni namba 3.
Chomoka.
Namba 3 ni ishara mbaya.
Chomoka.
Namba 3 ni ishara mbaya. Namba 3 ni ishara mbaya. Piga kwa radi, piga kwa radi, piga kwa radi. Piga kwa radi kwa damu ya Yesu. Piga kwa radi kwa jina la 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 Yesu. Namba 3, namba 3, nimekamata namba 3, nimewashika namba 3, nimewashika namba 3, nimewashika namba 3. Nataka kuona watu wametulia, watu wametulia. Hao wanaofunguliwa tulia.
Chomoka.
Yekese, yeke, yeke kwa damu ya Yesu.
Kushoto kulia ni moto.
Ninakuja namba 4. Tayari namba 4 nimeingia kwenye namba 4. Kwa jina la Yesu. Namba 4, namba 4, namba 4, namba 4. Yule jini, yule jini namba 4. Yule jini namba 4, jini namba 4. Tayari amekamatwa kwenye wingu lake. Tayari ameshikwa kwenye wingu lake. Jini namba 4 kwa damu ya Yesu. Jini namba 4, jini namba 4, jini namba 4, jini namba 4, jini namba 4 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe umekamata huyo binti, umekamata huyo kijana, umekamata huyo baba, umekamata huyo mama na kukamata namba 4, namba 4, namba 4, namba 4 kwa jina la Yesu. Wingu la moto linatembea mahali hapa.
Achilia. Mahali ulikokaa.
Wale watu wa maombi waendelee kuomba kule kimya kimya. Ninaona wingu limeshikiliwa sasa.
Hauna nafasi tena.
Watu wanakombolewa. Watu wanakombolewa. Shetani uliwashika wa watu, uliwashika wa watu, uliwakamata wa watu. Namba 4, namba 4, ninadili na namba 4 kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndani wamejificha kwa siri. Yes.
Ninaona moto unatoka chini unapanda juu.
Kushoto kulia ni moto.
Ninaona moto unatoka chini unapanda juu.
Kushoto kulia ni moto.
Ninaona moto unatoka chini unapanda juu.
Haya, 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 haya.
Ninaona moto unatoka chini unapanda juu.
Haya, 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 haya.
Nasema ardhi haikaliki wala haikanyagiki.
Haya, haya, ondoka.
Namba 4 wanakamatwa.
Haya, ondoka. Haya, ondoka.
Namba 4 wanakamatwa.
Haya, ondoka.
Namba 4 wanakamatwa.
Ondoka.
Namba 4 wanakamatwa.
Haya, funguka. Haya, ondoka.
Mtandao namba 4 wanakamatwa. Zile malikia za dunia, zile malikia za kitaifa.
Haya, funguka. Funguka. Funguka.
Wewe uliyekuwa hapa mbele, funika tu macho yako, endelea.
Funguka. Funguka. Funguka.
Wakati wa kufunguliwa kwako unafika.
Funguka. Toka.
Kuna alama ulipigwa wewe.
Hiyo nafasi tena.
Kuna alama ulichanjwa wewe.
Hiyo nafasi Sio ya kwako tena.
Walikuwekea kifuani kwako. Haya, haya. Chini maiti.
Hiyo nafasi sio kwako tena.
Chini maiti.
Chomoka.
Chini maiti. Chini maiti. Chini maiti. Chini maiti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Chomoka. Chomoka. Hii ni operation.
Ninakamata mtandao wa wachawi sasa.
Operation.
Hii namba 5 nakamata mtandao wa wachawi sasa.
Hii ni Hii ni operation.
Ninakamata mtandao wa wachawi wanaofunga makanisa, wanaofunga makanisa.
Hii ni operation. Operation.
Ninazungusha mtandao wa wachawi. Watu wa maombi waendelee kuomba kimya kimya. Ninakamata mtandao wa wachawi. Vita imeanza, vita imeanza, operation imeanza, msako umeanza, msako umeanza. Mtandao wa wachawi umeshikwa. Wachawi, wachawi, wachawi. Kuna wachawi wa kike na wa kiume, kuna wachawi wa kike na wa kiume. Kwa damu ya Yesu. Haijalishi ni watoto wadogo, haijalishi ni watu wazima, haijalishi ni wabibi na mababu. Nakamata mtandao wa wachawi kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakamata mtandao wa wachawi tayari ule pale.
Toka. Toka. Toka.
Ninaposema mtandao wa wachawi wamekamatwa tayari.
Kushoto kulia. Ni moto.
Mtandao wa wachawi wanasujudu, wanasujudu. Hey, wamekamatwa, wamekamatwa, wamekamatwa.
Tunaiangusha. Tunaichomoa.
Milima inadondoka ya wachawi, milima inadondoka ya waganga.
Chomoka.
Watu wa maombi nataka waombe taratibu.
Chomoka.
Kama sio mtu wa maombi usiingie hii vita.
Chomoka.
Hii vita ni mbaya. Kama sio mtu wa maombi usiingie hii vita.
Toka. Chomoka. Hii ni operation.
Ninaona tayari moto unatoka chini unakwenda juu.
Hii ni operation. Hii ni operation.
Mtandao uliojificha kwa siri unaanza kufichuliwa.
Hii ni operation. Hii ni operation.
Moto unapowaka mitandao ya siri inafichuliwa.
Tunaangusha.
Moto unapowaka mitandao ya siri inafichuliwa.
Tunaiondoa.
Freemasoni wanakamatwa nao. Freemasoni wanakamatwa nao. Freemasoni wanakamatwa nao. Hey, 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 hey. Wanashikwa kwa jina la Yesu. Kamata yule, kamata yule, kamata yule, kamata yule. Yule mchawi ameshikwa katika ulimwengu wa roho. Shika yule, kamata yule, kamata yule kwa damu ya Yesu. Nafunga, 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 nafunga. Kundi la maombi liendelee kuomba. Kamata wingu, kamata wingu, kamata anga. Mtandao wa wachawi umeshikiliwa. Ninafunga mitandao yote, ninafunga mawasiliano yao kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mahali ulipo. Funga mitandao yao, funga mitandao yao, funga kamera zao, mawasiliano yao kwa damu ya Yesu. Mitandao ya wachawi namba 5, mitandao ya wachawi kwa jina la Yesu, mawasiliano yao, funga misaada yao, funga misaada yao, funga misaada yao, funga misaada yao. Wanaosaidiana, wanaosaidiana, wewe funga mababu, funga mabibi kwa jina la Yesu. Zima zile kamera wanazokuona, zile kamera wanazoonana, mawasiliano yao, funga, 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 funga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka moto, peleka moto kwenye mitandao yao. Wamekamatwa tayari, wameshikwa tayari, hakuna mawasiliano. Wakusanye wote, kusanya wote katika ulimwengu wa roho. Tunakamata ule msitu wao wanaotumia. Waite, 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 waite. Acha kuombea, omba mwenyewe, omba mwenyewe kwa jina la Yesu. Kamata mitandao, kamata mitandao, kamata mawasiliano, kamata kwa jina la Yesu. Kamata misaada wanayoiomba, kamata misaada katika anga. Omba kanisa, kamata misaada wewe, kamata misaada juu ya anga. Wanaomba misaada juu ya anga, wanaomba misaada juu ya anga. Kamata misaada, kamata misaada kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Misaada ya wachawi, misaada ya waganga wanayoiomba juu ya anga, kamata, kamata. Nyanyua mikono yako juu, kamata juu ya anga, kamata juu ya anga. Misaada yote ya wachawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata juu ya anga, kamata juu ya anga. Changanya mikono yako, kamata kushoto, kamata kulia, kamata, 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 kamata. Tayari, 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 tayari. Wamekamata tayari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Misaada yote, misaada yote, misaada yote. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Wanakamata, wanaishiwa nguvu, wanaishiwa nguvu kwa damu ya Yesu. Wanadondoka, wanadondoka, wanadondoka kwa damu ya Yesu.
Hiyo madhabahu tunaibomoa, hiyo madhabahu tunaiondoa.
Nikamata, kamata, kamata angalau, angalau kwa damu ya Yesu, angalau kamata kwa jina la Yesu.
Rinarabosa, rindarakasa, rindarabosa, rikandaribosa, rikandaribo, ribosa, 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 moto, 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 moto.
Wanaozuia huduma, wanaozuia huduma, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Walio mikoani kamata kwa jina la Yesu. Ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maombi. Kamata anga wewe, naona mawasiliano natoka juu ya anga. Kamata anga lao, kamata anga lao, changanya mikono yako wewe, acha kushangaa, zama rohoni, zama rohoni. Hii vita ni kali wewe, vita ya wachawi, wachawi wa mtaa kwako kwa damu ya Yesu, waganga wanaotumia viumbe kwa jina la Yesu juu ya mawasiliano, wachawi wanaotumia viumbe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaangusha hiyo madhabahu, hiyo madhabahu tunaibomoa, hiyo madhabahu tunaiondoa, hiyo madhabahu tunaiangusha, hiyo madhabahu tunaiangusha. Indarabosa, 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 indarabosa.
Kamata anga lao, kamata anga lao, kamata anga lao, kamata anga lao kwa jina la Yesu.
Tunabomoa hizo madhabahu, tunabomoa hizo madhabahu.
Wewe ua nguvu zao, ua nguvu zao, ua nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kushoto kulia ni moto, kushoto kulia ni moto, kushoto kulia ni moto.
Endelea kupiga anga.
Hizo madhabahu tunaziangusha, zilizoshika huduma zako, zilizoshika huduma yako, leo tunaiangusha, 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 leo tunaangusha, leo tunaangusha.
Yeketetetetetete, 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 yeketetetetetete. Kamata anga, kamata anga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakamata anga. Wewe lishike anga. Nasema unapoomba taratibu, vita inapoanguka utaumia, utaumia, utaumia. Ninaona hatari kubwa sana.
Hii ni operation, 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 hii ni operation.
Kamata lile anga la wachawi. Namba 5, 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 namba 5.
Tunaangusha kila kazi zote za yule mwovu, tunaziangusha kazi zote zinazopandwa juu yako leo tunaziangusha, leo tunaziangusha,
Ninakamata anga, anga la wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mmekamata watumishi, mmekamata watu wasitumike. Nitaomba vijana wenye nguvu ndio washiriki hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
leo tunaziangusha hizo madhabahu, tunaziangusha, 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 tunaziangusha.
Wakati huduma ya maombi inaendelea, kwa damu ya Yesu, kamata anga lao, anga la wachawi, anga la waganga wanaoshikilia mioyo, wanaokamata mioyo, kamata wote.
Indarabosa, indarabosa, ikandara, indaribosa, indarabosa. Hii ni operation, kushoto kulia, kushoto kulia, tunaangusha, tunaangusha hiyo madhabahu, tunaibomoa hiyo madhabahu, tunaibomoa.
Siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini. Kuna watu wamefungwa hapa, wanafunguliwa sasa, wanafunguliwa sasa, wanafunguliwa sasa, wanafunguliwa sasa, wanafunguliwa sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Indarabosa, indarabosa, indarabosa. Kushoto kulia ni moto, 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 kushoto kulia.
Endelea kukamata anga, endelea kukamata anga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaomba taratibu wewe, unaomba taratibu wewe, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ongeza bidii.
Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Tunashughulika na hizo roho zinazozuia vipawa ndani yako, tunaangusha, tunabomoa mipango yote iliyopandwa juu yako, mipango yote yaliyopandwa, hiyo madhabahu tunaiangusha, hiyo madhabahu tunaiangusha.
Natangaza pindo la Yesu lishuke mahali hapa, pindo la Yesu lishuke mahali hapa. Linaposhuka hapa, likipiga kwenye mwili wako, kila kilicho ndani yako kinaachilia, kila kilicho ndani yako kinaachilia, kila kilicho ndani yako kinaachilia. Kuna watu wamefungwa na waganga. Namba 6, namba 6, namba 6, namba 6. Ninakamata, ninakamata. Hakuna nguvu itakayosaidia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka, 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 ribosa, indarabosa, indarabosa, indarabosa.
Nakupiga kwa damu ya Yesu, napiga ile nguvu ya madhabahu kwa jina la Yesu. Majoka, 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 majoka yanakamatwa sasa. Majoka, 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 majoka yanakamatwa sasa kwa jina la Yesu. Ponda kichwa cha joka, ponda kichwa cha joka, ponda kichwa cha joka kwa damu ya Yesu. Wewe ni sala vita, sala vita. Kile walichokulisha, kile walichokulisha kwa njia ya uganga, kwa njia ya kishirikina, kwa njia ya uchawi, wamefunga usitumike, wamefunga usitumike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe chukua kile kitu kwa imani, kwa damu ya Yesu. Ninakamata madhabahu, ninashika madhabahu za wachawi na waganga, za miungu ya ukoo, za miungu iliyoshikilia huduma ya mtu mmoja, zimeshikilia karama ya mtu mmoja.
Tunakamata, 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 tunakamata.
Namba 7, namba 7, namba 7. Napenda kwenye mapango, napenda kwenye mapango, napenda kwenye mapango.
Moto, moto, moto.
Wale maajenti wa makanisa, wale maajenti wa makanisa, wewe penda kwenye mapango kwa jina la Yesu.
Tunakamata, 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 tunakamata.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Ribosaka, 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 ribosaka.
Kamata mababu, kamata mabibi, kamata mizimu kwa jina la Yesu, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwenye njia yako, kwenye kazi yako, wanaswe, wanaswe, wanaswe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Ribosa, moto, tunabomoa.
Piga, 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 piga.
Toka, achilia, achilia, achilia.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Toka uganga, toka uchawi, toka mitego, toka subiani, toka subiani, toka mitego.
Namba 7 imeshikiliwa, namba 7 inashikiliwa.
Tunabomoa, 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 tunaangusha, tunabomoa, tunaangusha, tunabomoa.
Majini yanayokamata watu kutumika, majini yanayokamata watu kujitoa, majini yanayokamata watu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ribosa, trikandarabosaka. Tunakutenganisha hiyo madhabahu, tunakutenganisha, tunakutenganisha na hiyo madhabahu, tunaitenganisha.
Hebu simama kwa miguu yako, tulia. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ribosa,
Shetani ametuma vibaraka vyake vikufunge wewe usitumike.
katika jina la Yesu. Sante Bwana,
Mimi nataka sasa hivi tunapokwenda kumalizia haya maombi, hawa watu mnaowaombea, kama sio huduma ya maombi, hupo kwenye huduma ya maombi, unachokoza vita usioiweza.
katika jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mitandao ya wachawi na waganga ina njia nyingi. Watu wamefungwa sana katika kutumika.
Katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Nataka tushike majoka ambayo yale yanameza huduma yako wewe. Kuna majoka kazi yao kukusaidia wewe, kukupa nguvu.
Katika jina la Yesu.
Yule joka anayekusaidia wewe kukupa nguvu.
Kushoto kulia ni moto. Kushoto.
Kuna joka anameza watoto wako wewe, ndio maana hauzai.